Almost kila mtoto kuna mahali Mungu amewafikisha. Nyinyi ndio kanisa la kesho.
Amen.
Nyinyi ndio matajiri ya kesho. Nyinyi ndio viongozi wa kesho. Tusipowaombea na kuchukua time ya kuwashauri, ni nani ni muhimu kwa kanisa? Hakuna. Amen.
Amen.
Nisipochukua time na hawa watoto vijana, nani atakuwa kanisa kesho? Hakuna. Mimi nahubiri, nitazeeka, nitachoka. Nitazeeka, nitachoka. Nani atahubiri kesho? Kanisa la kesho ni wale vijana na wale watoto wanaokuja. Kama kuna watu ambao ni muhimu sana ndani ya kanisa, ni wale wanaokuja. Try to shine than anybody in the family.
Amen, Pastor.
Baba alimeza hapa na akatumia pombe. Bahati mbaya akawazaa na damu ya pombe. Na hiyo ni madhabahu. Saa zile anaenda kwa ulevi, alikuwa anabeba pesa. We call it sacrifice.
Yes.
Buying the spirit of alcohol. Nikienda madhabahuni pale, ni pesa nimebeba kwa mifuko yangu. Si kama niko na pesa hapa. Hakuna. Bwana sifiwe.
Amen.
Nimepata nyingine hapa ndani. Hii ni pesa, si ndio? Ni 50, si ndio? Ninaweza nikaipeleka pale, sio pesa tena, inaitwa sacrifice. What am I buying? Madhabahu ikipokea, ninanena na mwenye madhabahu aliye kwa counter ni Mungu. Nataka utajiri. Nikitoka natoka na utajiri. Lakini hii pesa ikiwa kwa mifuko yangu ni karatasi, ni pesa. Anayefua nguo zangu anaweza fua nguo mpaka hii ikakawa kama uji kwa mfuko. Sura ya pesa ikapotea. Wanaweza kuchukua hizi longi zangu ni takataka wakachoma na hiyo pesa ikachomeka. Ikiwa kwenye madhabahu, we call it sacrifice. Wakati baba amebeba pesa, anaenda kwa ulevi, ananena hii ni glass moja ya chang'aa, nipe glass moja. Na yule kwa counter anampa glass moja ya nini? Ya chang'aa. Sio pesa, bora yule dada ameipokea, ni sacrifice. Inanunua ulevi. Wakati anaenda kulewa kila mara, kila mara anapeana pesa, anapewa pombe kila mara, inajenga madhabahu ambayo saa hii imewatandika.